Kwa jina naitwa Tobieta Makafu, ni afisa uhusiano mwandamizi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. EWURA ni mamlaka ya udhibiti ambapo imepewa mamlaka ya kisheria kudhibiti sekta nzima ya nishati. Kwenye nishati kuna sekta ndogo ya umeme, petroli pamoja na gesi asilia, na kwenye maji kuna sekta nzima ya maji na usafi wa mazingira. Kazi kubwa tunazozifanya, kwanza tunatoa leseni kwa watu wa huduma wa hizi sekta ambazo nimezitaja. Vile vile tunaangalia na kuweka viwango vya ubora kuhakikisha kwamba huduma ambazo Mtanzania anazipata ni bora na zinafuata viwango vya TBS pamoja na vile viwango vya kimataifa. Vile vile tunapitia na kupanga viwango vya bei za hizi huduma ambazo tunadhibiti, nikimaanisha umeme, petroli, gesi asilia pamoja na maji. Na kazi nyingine tunayofanya, tunasikiliza na kutatua migogoro. Endapo utapata malalamiko yoyote kwenda kwa mtoa huduma au hujaridhika na huduma ambayo amekupatia, umempelekea lalamiko lako hajakusikiliza, tunakukaribisha ulete lalamiko lako EWURA, kwani sisi tumewekwa kisheria kwa ajili ya kuhakikisha wewe Mtanzania unapata huduma bora kwa wakati na kwa gharama sahihi. Hivyo basi unapopata lalamiko lolote usisite kuja EWURA. Unapohitaji leseni, unataka kuwekeza, unataka kufungua kituo cha mafuta, unataka kuweka miundombinu ya kuzalisha umeme na kuzalisha umeme kuuza kwa wananchi eneo ambalo TANESCO bado hajafika, tunakukaribisha EWURA tukupe utaratibu wa namna gani unaweza kufanya ili uweze kufanya hiyo biashara. Kwa sasa hivi serikali ya awamu ya sita chini ya Wizara ya Nishati tunahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia majumbani. Nishati hii ambayo ni rahisi, ni safi na unaweza ukaitumia kwa urahisi kabisa. Hivyo basi napenda kuongelea gesi ya kupikia majumbani, namna gani utaweza kuitumia gesi hii kwa usahihi. Kwanza kabisa nikukumbushe, unapokwenda kununua gesi yako ya kupikia majumbani ya kampuni yoyote, ukifika katika lile duka, hakikisha muuzaji wa ile gesi anaipima uzito. Kuipima uzito kutakujulisha wewe, je, ile gesi unayonunua iko na uzito sahihi? Na utajuaje basi kwamba gesi hii uzito wake ni sahihi? Pembeni ya ule mtungi kuna namba zimeandikwa. Kuna ile namba inawakilisha uzito wa mtungi pamoja na gesi yenyewe. Kwa hivyo basi ukienda kununua kama ni gesi ya kilo 15, angalia pale mbele pembeni itakuwa imeandikwa 30.5 au 31.5, ikimaanisha uzito wa gesi yenyewe mule ndani ni kilo 15 pamoja na ule mtungi ukiongeza kilo 15 ndio unapata hiyo 30 point na point zake. Kwa hiyo usisahau, mwambie mwenye duka akupimie. Vile vile hakikisha gesi yako ina lakiri au ile seal ambayo ina chapa ya kampuni husika ya gesi hiyo. Hii itakuhakikishia kwamba gesi unayoinunua ni gesi sahihi na haijachakachuliwa. Baada ya hapo utaichukua gesi yako, utaisafirisha kwenda nyumbani. Hakikisha unaisafirisha ikiwa imesimama na isiwe imelala. Hii itakurahisishia wewe kuepukana na ile gesi kuvuja, kwa sababu ukiweka ikiwa imelala inaweza ikacheza ikasababisha leakage kwenye zile valve ambazo zimeifunga. Vile vile gesi inapaswa ihifadhiwe sehemu yenye hewa. Kwa hiyo unapofika nyumbani hakikisha unaiweka sehemu yenye hewa ambapo hata ukitokea mvujo wowote kwa bahati mbaya, gesi inaweza kusambaa na kuenda katika hewa na kuweza kuondoka ili isikuletee madhara yoyote. Na unapokuwa jikoni unapika, ukisikia harufu yoyote, gesi imewekewa harufu. Harufu hii ni kukujulisha wewe pindi unapotokea mvujo. Hivyo basi unaposikia harufu kwamba gesi inavuja, kuna hatua za kiusalama ambazo unapaswa kuzichukua. Kwanza kabisa unapaswa ufungue milango, ufungue madirisha kama gesi iko ndani, ili ile gesi iweze kutoka na isiweze kujaa mule ndani, ili ikitokea chanzo cha moto usiweze kulipuka na uweze kuitumia kwa usalama kabisa. Nikukumbushe pia, ukiwa una simu ya mkononi, usipende kutumia simu ya mkononi jikoni. Hii yote kwa sababu ya usalama, ili kuepusha pindi gesi ikiwa imevuja isije ikatokea mlipuko na uweze kupata madhara wewe na familia yako. Nikukumbushe tu matumizi ya nishati safi ni rahisi na ni salama, na nikuhamasishe wewe ambaye bado hujatafuta gesi ya kupikia majumbani, ukainunue sasa uanze kuipikia ili uweze kunufaika na matumizi ya Nishati hii safi ya kupikia ambayo ni gesi ya kupikia majumbani. Sisi kama EWURA, kama nilivyosema mwanzo, tuko katika maonyesho haya, tumekuja na vipeperushi na machapisho mbalimbali ambayo yatakupatia wewe pamoja na elimu hii, lakini pia na elimu nyingine katika udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na si hapa tu, vile vile tunapatikana katika mitandao ya kijamii, ukiingia Facebook, Twitter na Instagram, ukiandika EWURA Tanzania utaweza kufika katika peji zetu na kujifunza elimu na mambo mbalimbali ambayo tunayatoa.
Jina langu naitwa Francis Mhina, ni afisa anayoshughulikia malalamiko na huduma kwa wateja hapa EWURA Nyanda za Juu Kusini. Leo hii tuko kwenye maonesho ya Nane Nane kwenye viwanja vya John Mwakangale hapa Nane Nane. Tunawakaribisha wananchi katika banda letu la Nane Nane, lakini pia katika ofisi zetu zilizopo katika jengo la NHIF ghorofa ya 6, wenye matatizo mbalimbali yanayohusiana na huduma tunazodhibiti, kwa maana ya kuwa maji, umeme na mafuta jamii ya petroli. Kama una tatizo lolote linalohusiana na bili ya maji na mamlaka ya maji katika hiyo mikoa ambayo tumeitaja, basi unaweza kuwasiliana nasi au kuja kwetu au kuja hapa kwenye banda la Nane Nane ili uweze kutatuliwa matatizo yako. Kama una shida na mambo ya maji, una shida ya umeme, umeunguliwa na nyumba unaamini kuwa imetokana na hitilafu ya umeme, una shida na mafuta, umeenda kuweka mafuta kwenye gari lako, pikipiki, bajaji, mafuta hayana ubora, yana maji, yamechakachuliwa, yameharibu pampu ya gari yako, bajaji au pikipiki au injini, njoo katika banda letu la EWURA au njoo katika ofisi zetu ili uweze kupata huduma zilizo bora na uweze kutatuliwa tatizo lako. Watu wengi sana wanaweza wakaja katika Nane Nane, kwa mabanda Nane Nane, wakaenda kwenye mabanda ambayo yanatoa pipi na kupiga mziki mwingi, lakini unatakiwa uje pia kujua haki zako za utumiaji wa huduma za nishati. Unajua katika sisi EWURA tunashughulika sana na sekta ambazo zinawagusa mwananchi moja kwa moja, kwa maana ya maji, mafuta pamoja na umeme. Hivyo kuna mwanafalsafa mmoja, mpigania haki za binadamu alisema hivi, you can't understand justice unless you experience injustice. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaongea hapa kwamba sisi tunatatua hayo matatizo, ukaona kama vile tunapiga story au tunatania, lakini pale utakapopata shida ya umeeletewa bili bambikizi, utakapopata shida labda umeunguliwa na nyumba unaamini imeungua kutokana na hitilafu ya umeme, utakapopata shida ya kuwekewa mafuta ambayo hayana ubora karibu gari lako, ndipo utakapojua umuhimu wetu. Kwa hiyo tunawashauri na kuwasihi wananchi waje katika banda letu, waje wapate elimu, waje waelewe namna gani wanaweza kupata haki zao.